Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ikiwa siku zimebaki chache mno kuelekea katika mchezo wa fainali kati ya RS Berkane nyumbani kwao dhidi ya Simba Sports Club Mnyama. Nikwambie tu kwamba tayari Simba viporo vyote amekwisha visafisha na sasa anajipanga na mchezo wa fainali. Yes, hapa nitazungumza mawili matatu na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Mimi jina langu naitwa Chris Beda mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera director ni AP Classic Wear. Twende sambamba kabisa. Mzee wa data, karibu dimbani.
Shukran, shukran jazilan. Mzima wewe?
Yes, mimi niko salama kabisa.
Nami niko vizuri.
Ya sasa. Mnyama Simba kamaliza viporo na sasa nasema zimebaki siku chache kama siku 5 hivi. Mnyama Simba akamenyana dhidi ya RS Berkane. Aondoke hapa hadi Morocco kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Mzee wa data, nahitaji small small details. Wewe mwenyewe unataka hivyo kuelekea katika mchezo huo.
Yeah.
Unalipi? Unalipi katika mchezo wa kwanza wa fainali ambako Simba anaanzia ugenini? Hii ni faida pia hata kwa baadhi ya viongozi wakichungulia kidogo wanaona kumbe kuna jambo hapa, inabidi tuwe nalo makini. Hii pia hata kwa shabiki Mtanzania anapata kumbe timu yetu inabidi ijipange hivi. Kwako tafadhali.
Viko vitu vingi, lakini kitu cha kwanza tuweke sawa. Bado siku 5, wala sio kama. Leo tarehe 12, mechi tarehe 17. Ukifanya hesabu zako hapa ni siku ngapi? 5. Ni mechi ya kwanza ambayo matarajio ni kuona kwa wanasimba, kwa Watanzania, Simba ikipata matokeo chanya, matokeo mazuri ili kuirahisishia kazi katika mechi ya marudiano kwa Mkapa ambayo kombe litakuwa uwanjani. Kombe la shirikisho barani Afrika ni historia ya aina yake, sio? Lakini kuelekea siku hii yapo mambo mengi ya kuweza kujadili. Lakini kwa sababu umesema vitu vingapi?
Kimoja tu.
Kimoja. Basi na mimi nitasimamia kimoja. Ni kwamba katika klabu ya RS Berkane, hapa ndo unisikilize vizuri hapa na watazamaji wako.
Nakusikiliza kwa makini sana.
Ambacho nina hakika lakini sina shaka juu ya benchi la ufundi la Simba chini ya Fadlu Davids wako vizuri mno katika mambo haya ya kutafuta small small details za wapinzani na kuona namna gani ya kunufaika palipo na udhaifu, ya kupunguza madhara palipo na ukali wao. Nadhani nimeeleweka vizuri. Strength and weaknesses za mpinzani. Sasa mojawapo hapa bwana, nikwambie ni kwamba katika muundo wa RS Berkane kwenye kikosi chao chini ya mwalimu Moin Shabani, huwa baada ya golikipa ambaye mara nyingi anaanza Munir Mohamed kama ndo golie namba moja, golikipa namba moja. Namba 2 anacheza kuna mtu anaitwa Haitham Manuit. Namba 3 Hamza El Musawi. Katikati huwa anaanza Adil Tahif au Adil Tahif na mwenzake ni Abdel Haqi Asal, au anacheza Isufu Dayo kaka mkubwa nahodha. Lakini hii sasa ni walinzi wanne. Nimeanzia mbali nikwambie ninachotaka kuambia. Mbele yao huwa kuna kiungo mmoja anayelinda hawa wanne. Huyu anaitwa Mamadou Lamine Kamara, mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal. Halafu mbele yake tena kuna watu wanne ambao ni nani? Kuna Yasin Labiri katikati, katikati kushoto, katika wale wanne, wale viungo wawili wakati kushoto ni Yasin Labiri, alafu katikati kulia anaitwa Ayubu Khairi, alafu pembeni kulia kuna mtu anaitwa Paul Basene, mchezaji wa kimataifa wa Senegal. Pembeni kushoto katika hao wanne kuna mtu anaitwa Yusuf Mehri, halafu mshambuliaji kinara ni Osama Lamliwi. Umeshaona hapa ni 4 1 4 1. Mmoja wa mbele ndo Osama mfungaji wao, mmoja wa mbele ya walinzi wanne ni huyu Mamadou Lamine Kamara. Ninataka kumzungumzia hapa ni huyu Mamadou Lamine Kamara, mchezaji wa kimataifa wa Senegal, umri miaka 22. Huyu ndiye mrefu kuliko wachezaji wote uwanjani wa kikosi kinachoanza mara kwa mara cha RS Berkane kwa sababu ana urefu wa futi 6 na inchi 3. Bwana mdogo, lakini shughuli anayoifanya hapa kubwa na kiwasha kweli kweli. Unaposikia RS Berkane kwamba katika mechi 10 kuanzia hatua ya makundi, robo finali, nusu finali na sasa wako finali, ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi ambayo ni mabao mawili, miongoni mwa wanaosababisha kuwe na ugumu kwa wapinzani kulifikia lango la RS Berkane na kufunga ni pamoja na huyu mwamba huyu Mamadou Lamine Kamara. Yeye huwa anakichafua katika umbile la nusu duara kutoka kwenye nusu yao ya uwanja kwenda kati. Yaani ukichora hivi unapata, au tuseme nusu mwezi, kutoka ncha moja hadi ncha nyingine ya katikati ya mstari wa uwanja, ile duara pale pote pale anakava sana, alafu na nyuma kidogo kutoka kwenye mstari wao wa 18. Eneo hili anawafanya sasa walinzi wao wakati. Hapa nazungumzia Tahif, nazungumzia Asal. Wanakuwa mmoja namba 13 mgongoni, mmoja namba 15.
Wanakuwa wao kazi yao kumalizia shughuli na harakati anazozifanya yeye Mamadou Lamine Kamara. Kukitokea lolote linalompita linakuja kwake, huku kazi yao ni kusafisha, kwa sababu RS Berkane kanuni yao katika kuzuia safety first, usalama kwanza. Hawana muda wa kupiga vipasi vingi, ukija mpira kwanza wanaosha, alafu habari nyingine. Wakiosha wapo wa kupokea mipira ya kuoshwa ambao ni kina Osama Lamlioui, akina Mehri, akina Paul Basene. Wanaweza wakaosha, alafu inakuwa chanzo cha mashambulizi yao. Umeshanielewa vizuri? Sasa huyu Mamadou Lamine Kamara kwa sababu gani amekuwa nguzo sana? Ni kwamba yeye ni mzuri sana wa tackling. Kumbuka miguu yake mirefu. Kwa kawaida timu zinapocheza tunatarajia mabeki wa pembeni ndio wafanye tackling nyingi. Si unajua tackling ni kuingia uvunguni, kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Lakini wao RS Berkane wana tabia tofauti katika ulinzi kwenye eneo la tackling. Beki wa kulia, namaanisha sasa huyu Haitham Manwiti, amefanya tackling hazivuki 5. Sawa?
Naam.
Amefanya tackling, yeye amefanya tackling 7, 7. Beki wa kushoto Hamza El Musawi amefanya tackling 5. Yaani mechi zote alizocheza huyu kacheza mechi 7. Tackling 5. Hawa wakati sasa hapa nazungumzia Tahif kafanya tackling 14. Alafu mwenzake Asal kafanya tackling 7. Unaweza ukaona hapa idadi yao. Lakini yeye huyu Mamadou Lamine Kamara ambaye ni kiungo kafanya tackling 22. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Mtazamaji wako kama anafahamu vizuri juu ya structure, muundo wa timu katika kucheza, utagundua kwamba hili sio jambo la kawaida. Yaani kiungo anacheza tackling nyingi kuliko walinzi wote wa pembeni. Kwa sababu wote ukijumlisha 7 jumlisha 5 tackling walizocheza katika mechi ambazo RS Berkane wamecheza mechi 10 mpaka kwa finali, jumla yao wamecheza tackling 12. Yaani beki wa kushoto na beki wa kulia, nazungumzia Musawi, nazungumzia Manywiti. Yeye huyu mwamba tena kacheza dakika 592 tu, mechi 7, ana tackling 22. Ni kwa sababu kazi hii chafu anaifanya yeye. Faulo ashacheza 15, halafu yeye kacheza faulo 2 tu. Kwa lugha nyingine anamaliza hapa mbele ili kurahisisha kazi katika kuzuia. Anawalinda hao wanne. Ikitokea sasa wanavyofanya, mpira akienda kugombania yeye, sio lazima aupate awini, ila anawatoa nyinyi kwenye mstari huo unaodondoka huo. Wakifika wanaosha. Huyu Asal beki wa kati kulia kabutua mipira mara 57. Beki wa kati kushoto Tahif kabutua mpira pia mara 57. Beki wa kushoto hapa nazungumzia Hamza El Musawi kabutua mara 36. Beki wa kulia nazungumzia Haitham Manywiti kabutua mara 23. Ni kwa sababu yeye akisharuka kwa mfano mpira akiupata sawa, kwa sababu mipira aliyorukia mpaka sasa karukia mipira 16, kafanikiwa mipira 7 ambayo ni asilimia 44. Lakini inayodondoka usitarajie nyinyi mnaipata. Hawa wakifika wanabutua. Umeshaona? Lakini ground duels yuko vizuri pia, huwa anafanikiwa kwa takriban asilimia 49 kwa sababu kapigania mipira 42 na ndani yake aliyoshinda ni asilimia 49 ya mipira aliyopigania ya chini, tunasema ground duels. Sasa unafanyaje? Huyu ni mrefu, nimekwambia urefu 6 na inchi 3. Simba nzima hamna anayefikia urefu huyu kabisa, kwa sababu mrefu katika Simba ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, urefu wake ni futi 6 na inchi 1. Huyu mwamba 6 na inchi 3. Yes, kwa urefu wake anawadisturb katika kurukia mipira ya juu. Yeye akiupata sawa, akiukosa pia sawa, kwa sababu matarajio yao yeye akiruka anawadisturb, mpira unaodondoka anakuja Asal, anakuja Tahif, anakuja Musawi, anakuja Manywiti. Sijui umeshanielewa?
Nakuelewa vizuri hapo.
Ndio maana wako salama bukheri katika mechi nyingi, ni ngumu wao kumfikia golikipa wao Munir Mohamed. Sasa maana yake ni nini? Ninachotaka kusema sasa baada ya maelezo yote haya ni kwamba huyu mwamba mgongoni nambari 6 na amewahi kupitwa mara 3 tu katika mechi zote alizocheza.
Ndio.
Kitu cha kwanza, Simba lazima hapa kujiongeza, kutoa kafara baadhi ya wachezaji hapa. Hii ni tunasema anti football, lakini inaruhusiwa. Wamtoe kafara japo mchezaji mmoja kwa mkakati maalum, apate hata kadi ya njano kwa ajili ya kwenda kumgonga huyu mwamba, ila asipate kadi nyekundu. Hapa msisitizo, amgonge, amdisturb, kwa sababu akimgonga mara mbili mara tatu kuna ufanisi wake utapungua, matarajio kwenye makaratasi. Na kama asipopunguza yeye, hata viongozi wake, hata benchi la ufundi wanaweza kumminya, oya punguza, kuwa makini, watakuumiza. Unajua kwa sababu gani? Ndio nachotaka kukuambia sasa. Huyu mwamba, taarifa zilizopo, anatakiwa mno na klabu mbalimbali barani Ulaya na Saudi Arabia, tena kwa fedha nyingi. Miongoni mwa klabu zinatajwa zinamtaka Atletico Madrid ya ligi kuu ya Hispania, La Liga.
Hii la Santanda hii.
Hii unaijua hii Atletico Madrid ya kocha Diego Simeone.
Nione.
Wanamtaka mno. Inasemekana washa pledge, washapeleka fedha ofa ya takriban euro milioni 1.5. RS Berkane anasema no. Lakini sio wao tu, kuna timu inatoka Saudi Arabia washapeleka ofa ya euro milioni 3, wanasema no.
Hii ya Ronaldo.
Hapana, timu zile za Saudi Arabia zile kwenye ligi kuu ya Saudi Arabia anakocheza Ronaldo, yes, anakocheza Ronaldo, Benzema, Sadio Mane, kuna pesa sana.
Yaani ligi ya Ronaldo.
Wanamtaka sana huyu mwamba. RS Berkane anasema no kwa sababu dau lao wanaolitaka halijafikiwa. Lakini kuna Nantes ya ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1, wanamtaka. Lakini kuna Udinese. Hii Udinese ya ligi kuu ya Italia Serie A, nadhani unaifahamu vizuri.
Yes.
Wanamtaka na inasemekana wamepeleka euro milioni 3 kama ofa, lakini RS Berkane wanasema no.
Yulo?
Euro milioni 3 ambazo kwa faida yako na watazamaji wako kupitia channel hii J&R Mtita TV ni kwamba leo hii mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania BOT leo ni tarehe 12, mida hii ni kama saa 5:15, euro moja inabadilishwa, inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 3039 na senti 93. Sasa ukizungumzia euro milioni 3 unaweza ukagundua hapo ni fedha nyingi kiasi gani. Wao RS Berkane inasemekana wanahitaji euro milioni 12 ndipo wamwachie, ndipo wamuuze.
Sawa na shilingi ngapi za Kitanzania?
Kwa mbadilishano ule wa fedha wa euro moja ni shilingi 3039 na senti 93 kwa muda huu tunaozungumza, kwa mbadilishano wa fedha Benki Kuu ya Tanzania BOT. Ukizungumzia euro milioni 12 unazungumzia shilingi za Kitanzania kwa hapa tunapozungumza bilioni 39 milioni 479 na 160,000. Umeshaona?
Mzee data, kwa hiyo unataka kuniambia mchezaji ana thamani kulikoni hata ligi anayoshindania?
Kwa maana michuano kombe la CAF.
CAF.
Ndio, kombe hili la shirikisho bingwa anapata dola za Kimarekani milioni 2. Kwa mbadilishano wa fedha wa BOT wa muda huu tunaozungumza, nimetoka kuelezea, dola moja inabadilishwa kwa shilingi za Kitanzania 2698 na senti 56, ambazo ukiziweka katika shilingi za Kitanzania unazungumzia bilioni 5 milioni 397 na 120,000. Lakini huyu mchezaji Mamadou Lamine Camara thamani yake ni bilioni 36 milioni 479 na 160,000.
Mzee data ya kweli hayo?
Naam, ndivyo ilivyo. Kwa lugha nyingine, thamani ya taji la kombe la shirikisho ukilinganisha na thamani ya Mamadou Lamine Camara linaingia almost takriban mara 7 ndipo unapata thamani ya huyu mchezaji. Kwa lugha nyingine, Mamadou Lamine Camara ni mgodi. Mamadou Lamine Camara ni fedha inayotembea ya RS Berkane. Saa yoyote wakitaka wanaingiza mabilioni ya fedha. Kwa sababu hiyo basi, kumbuka ukiwa na bilioni 1, kama unaishi kila siku 50,000, waambie watazamaji wako, yaani wewe kazi yako unatoa 50,000, unakunywa juice na kutazama TV, utaishi miaka 54 na miezi 8 ukiwa na bilioni 1.
Pesa hiyo.
Yes. Sasa unapozungumza bilioni 36 milioni 479, hata kama unatumia milioni 1 kila siku, yani unatumia milioni 1, basi utaishi miaka 98 plus. Umeshaona?
Mzee wa data.
Kwa hiyo ni fedha nyingi. Sasa ninachozungumza ni kwamba kile nilichozungumza kama masihara, lakini ni cha msingi. Ukifanyika mkakati maalum, kumbuka hii ni kama vita, ni vita ambayo ya RS Berkane dhidi ya Simba, ni vita kati ya Morocco na Tanzania, vita ya dakika 90, vita isiyoumiza. Lazima tuweke sawa, sio vita ya maguruneti, ni vita dakika 90. Lazima kuwa na mikakati maalum kuwapunguzia makali pale palipo na nguvu. You hit where it hurt most, panapouma zaidi kwa RS Berkane pamoja na kwa huyu. Akigongwa huyu mara mbili, kama si mwenyewe kuogopa, kwa sababu miguu yake ni ya thamani kubwa kama nilitoka kuelezea. Kichwa chake kina thamani kubwa, kifua chake kina thamani kubwa. Kama si mwenyewe kupunguza makali katika kucheza dhidi ya Simba kwenye fainali hii, naamini hata benchi la ufundi, naamini hata viongozi wa timu wanaweza kumwambia bana dogo, punguza wasije kukuumiza hao, kwa sababu akiumia biashara inakufa.
Imeisha kabisa.
Yes, na yeye ni hot property kwa sasa, ni bidhaa inayotakiwa sana ya fedha nyingi. Kwa hiyo akipunguza makali yake hapa, manake sasa itakuwa rahisi. Jashaua Kibu Dennis Prosper kutokea upande wa kulia kama anapata nafasi ya kucheza, Elie Mpanzu Kibisawala ambao wao cheza huwa wanaingia ndani na kutoa fursa kwa Mohamed Hussein Tshabalala kupanda kuongeza mapana ya uwanja, Shomari Kapombe kupanda kuongeza mapana ya uwanja. Hapa sasa badala ya kuwa kisiki, badala ya kuwa kigingi cha wao kwenye mipango yao ya kushambulia, hapa panaweza pakatengenezwa uchochoro wa kimtindo kama unaotoka kuelezea. Maana yake mipira sasa anapita Jashaua kwenda kwa Leonel Ateba Mbida, kwenda kwa Steven Desse Mukwala, wa zinapatikana endapo tu huyu mwamba atakuwa anapitwa pitwa, kwa sababu huyu ndiye anayewapa jeuri akina Asal, akina Tahif, akina Musawi, akina Manywiti kama nilivyotoka kuelezea, ili mwisho wa siku afikiwe golikipa wao Mohamed Munir. Kwa kufanya hivi, naona ni jambo mojawapo ambalo Simba wanaweza wakalitumia kimkakati kuhakikisha wawanyong'onyeshe nguvu, wapunguze nguvu na hatimaye kuweza kuleta madhara. Wakipata matokeo mazuri, iwe sare yoyote, ushindi ni jambo zuri ili kuja kumalizia kazi kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mgongoni namba 6, ambaye hakumbuki namba, mchezaji mrefu kuliko wote atakayekuwepo uwanjani ndo huyo huyo, ni mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal. Bwana mdogo ana miaka 22, kienda juu futi 6 na inchi 3. Hapo vipi?
Hapo sawa. Unaniambia RS Berkane ni kama yai sasa bila mlee mtoto huyo.
Kwa huyu mwamba huyu. Lakini hizi ni mafikirio kwamba hebu fikiria mwenyewe. Hapa pana bilioni 5 milioni 397 laki 1 na 20 kwenye kapu moja ambalo tunazungumzia taji, kombe hili la shirikisho. Hii ndo thamani yake iko pale. Halafu una kapu lingine lina bilioni 36, sawa, milioni 479 na laki 1 na 60. Unatakiwa ulitupe hili ubaki na hili la bilioni 5 milioni 397 laki na 20. Wewe unafanyaje hapa?
Nabaki na kapu langu mimi.
Akili mkichwa. Basi watazamaji wako kupitia comments wanaweza kusema chochote, lakini kimsingi kwa mafikirio ya thamani ya Mamadou Lamine Camara na thamani ya kombe lenyewe la shirikisho. Kombe la shirikisho lina thamani kubwa sana, lakini ukiliweka kwenye fedha, Mamadou Lamine Camara kwa sababu yupo sokoni, kwa namna pressure anayoipata RS Berkane kutaka kumuuza, nadhani upo uwezekano akalazimika kucheza chini ya kiwango endapo atagundua kwamba kadri dakika anazokuwa uwanjani na kucheza ile mguu wa shingo mguu wa roho anajihatarisha. Hapa vipi? Fabrice Luamba Ngoma, nenda kamgonge kidogo basi, au Yusuf Kagoma kafanye mambo, au kama vipi hawa, kama mwalimu anataka watumie kwa dakika nyingi zaidi, basi amtangulize mchezaji katika wachezaji walionao safu wa kiungo, Okejepha, Mzamiru Yassin, yoyote ule, aende kwa kazi maalum, mpango maalum. Kwanza kumkeep busy asipate fursa ya kuwalinda wanne, badala yake angaike kujilinda yeye, lakini pili mgonge basi, lakini usipate kadi nyekundu, maana hiyo itakuwa sio ni unsporting behavior. Wacheze kimachali, wachezaji wenyewe wanajua haya ninayosema, ili mwisho wa siku iwe ndani ya kanuni na sheria za mpira wa miguu ya 17 uwanjani, lakini mwisho wa siku kuwapunguzia makali kihivi, kwa sababu hii ni vita. Wao washanogewa sana, ili taji washalichukua mara mbili kuanzia 2019, 2020 mpaka sasa washalitoa mara mbili. Msimu uliopita walicheza fainali. Tanzania ili kombe hatujai kulishuhudia, halijawahi kutwaliwa na timu yoyote. Ndio fursa hii wanayo Simba. Sasa kama hivyo, alafu kuna mtu unaona anawekea usiku, unataka nini tena? Kusoma hujui, basi hata picha uone.
Ndio.
Kwa heri bwana, acha
Shukrani sana. Yes, bwana mzee wa data amemaliza na kodi ambayo ameitoa ni kodi ya kibabe. Sasa basi, kazi kwako kocha Fadlu Davids. Bila shaka taarifa hii lazima ikufikie, lakini pia kazi kwenu wachezaji kwenye eneo la Lamine Mamadou Camara ambako bila shaka mtapata taarifa hii, bila kusahau Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma, kuna Mavambo Kagoma na wengineo wengi kibao. Nadhani mashabiki wengi wa Simba wanahitaji kusikia tu neno moja, kombe limefika Tanzania. Na ikumbukwe tu kwamba shughuli ya mwisho ni katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia hata Watanzania wote matumaini yetu ni kuliona kombe la shirikisho likibebwa na Simba Sports Club mnyama. Sio tu wa Tanzania, yani tunazungumzia pia hadi amri jeshi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, naye pia anahitaji kuona kombe likija hapa Tanzania. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetupa support kubwa ya kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa marafiki wote. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.